Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea kombe la kuweza kutuliza kelele katika mji. Naam, kuna familia ambazo zina makelele kupita kiwango cha kawaida. Watu hao wanagombana kweli, tunasema nyumba hiyo inakuwa imetiwa mfaraka ama mfarakano. Naam, leo nimekuletea kombe ambalo kama utalitumia biidhnillahi tabaraka wa taala, nyumba hiyo itakuwa salama na itakuwa na uvumilivu na upole wa kutosha. Kama nyumba hiyo hasadi ndio ilisababisha kelele zikawepo, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala hasadi hizo zitapotea kabisa. Naam, ni nini tunakiandika? Hili ni kombe kwa ajili ya kunywa ama kutumia kukoga wanafamilia, ama ni kombe ambalo litatumika kudeki katika mji. Yaani mji ambao unaona changamoto hiyo ipo, watu wanagombana, wanapigana hovyo, basi tutatumia kombe hili kwa ajili ya kutuliza hayo makelele biidhnillahi tabaraka wa taala, kila kitu kitakuwa sawa. Na moja kwa moja twende tuone ni lipi kombe letu hili. Bismillah. Naam. Naam, kama unavyoona tukiendelea na kombe letu kwa ajili ya kutuliza kelele katika mji. Naam, namna hii. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kisha tutaandika namna hii.
Hapa tutaandika jina la watu wa familia wanaogombana. Mfano hapa labda tukaandika Samwevillah, tukaandika namna hii. Mfano tukaandika jina la Samwevillah ambalo hili jina ni tunamaanisha watu ambao wapo katika familia hiyo wanagombana. Kisha hapa katikati tutaweka namna hii, tutatenganisha hivi, tutaandika na jina la huyo mwingine kama ambavyo unaona. Hapa ni jina la mtu na hapa ni jina la mtu, lakini vizuri zaidi jina liandikwe jina la mhusika pamoja na mama yake. Liandikwe jina la mhusika pamoja na mama yake, likaandikwa na jina la mhusika tena pamoja na mama yake. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kombe hili tukilitumia vizuri linapunguza na kutoa kelele kabisa katika mji. Linaua uchawi na fitna ambazo zinatengenezwa na watu ama na mashetani ili kuweza kuharifu mji ama kuuharibu mji usiwe na amani. Naam, faida hii ni nzuri kama utaizingatia. Ni lazima utumie dawa udekie katika mji, lakini pia uoge. Kama wote mnapatana wanafamilia, mnaweza mkakoga wote. Kama hampatani wote, basi ukoge wewe ambaye unahitaji suluhu katika mji wako, katika nyumba. Naam, ni vizuri wakati wa kuoga dawa hii uogee ndani kwako, usiende kuogea chooni. Yaani usiogee chooni wala bafuni. Inamaanisha usiogee pahala ambapo panakuwa pana uchafu, pana najis. Kwa hiyo nenda ogea sehemu ambayo kwamba ni sehemu nzuri, sehemu safi, basi biidhnillahi tabaraka wa taala utaweza kuona maajabu makubwa. Nyumba hiyo itaishi kwa amani na furaha itakuwepo katika mji huo. Na si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.